Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi haya ya usiku huu wa leo yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tumekuwa na maombi overnight prayers, maombi yasiyokuwa na kulala, kwamba tumeomba usiku kucha. Najua wapo watu wengi ambao mmejiambatanisha kwa maombi haya. Nimeshindwa kusoma message, kwa hiyo ninajua kitendo cha wewe kuandika tu kwamba ninajiconnect tayari. Mungu ni roho, hata kabla sijaifungua hiyo message lazima amekuconnect na ataendelea kukuconnect. Na nimekuwa nikiomba, lakini Roho wa Bwana akanipa maelekezo ya wale wote wanaotoa fungu la 10 katika madhabahu hii, kwamba siku ya Jumanne tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya kupelekwa viwango vipya. Nitaomba na kutabiri siku hiyo kwa kutamka neno la kinabii, na kuna malango yatafunguka yatakao kupeleka viwango vipya. Kuna connection ambayo Mungu ataiachilia kwako itakao kupeleka viwango vipya. Kwa hiyo ukiweza kufunga siku hiyo, funga. Kama una changamoto yoyote, basi fanya jambo lolote. Ikiwezekana usile chakula unachokipenda kama walivyofanya kina Danieli. Kipindi kile hawakula vyakula vile wanavyovipenda, walikula vyakula wasivyovipenda. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, utajua namna vile ambavyo utaonyesha kwamba umefunga ili anointing ya kupelekwa viwango vipya iwe dhahiri. Lakini pia nimekuwa nikiomba siku huu, nimeomba kwa ajili ya kila aliyehusika na ujenzi wa ukuta wa mlima maombi, lakini pia na kila aliyehusika na project iwayo yote iliyofanyika mahali hapa. Na nataka niombe kwa ajili ya mtu mwingine ambaye anataka asimame apande mbegu kwa ajili ya simenti iliyobakia kukamilisha ile mifuko yetu 200 ya ujenzi wa ukuta awamu ya 3. Tunataka mifuko mingine kama 60 70 hivi ili tuweze kukamilisha. Sasa nataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atakuwa yuko tayari kupanda mbegu. Unaweza ukasema mimi mifuko 70 yote nitainunua mwenyewe, lakini yule anaweza kununua lese 20, 10, 5, vile ambavyo Roho wa Bwana atasema. Yamkini ulishafanya, unataka kufanya tena. Maombi haya yataenda kuachilia breakthrough, yataenda kuachilia mpenyo ndani ya maisha yako. Na ninakuhakikishia ya kwamba Bwana akikuridhia siku ya leo, ikiwa Bwana amekuridhia siku ya leo, basi ataachilia ndani yako roho ya utayari wa kupanda mbegu hiyo leo, na utamwona Bwana akikuhudumia kwenye maisha yako. Utaona milango ikifunguliwa. Usicheze kabisa na maombi ya usiku kucha, yana nguvu ya kubadilisha hatima ya maisha yako. Ninaenda kuomba kwa upako sio wa kawaida, na maombi haya yanaenda kubadilisha hatima ya maisha yako, na utamwona Mungu akikutegemeza, akikutetea, akikupigania, akifungua milango ambayo hujawahi iona. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unataka kwenda kupanda mbegu sasa kwa ajili ya kulikamilisha hili zoezi na hatimaye kesho Jumatatu tuanze ujenzi. Na nataka wewe ambaye upo tayari kusimama na kusema mimi nitapanda mbegu hiyo, na unasema mimi ninafanya hivi sasa kwa ajili ya ufalme. Bwana anaenda kukushangaza na Bwana anaenda kukutegemeza. Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Nimeomba sana kwa ajili ya kila aliyewekeza fedha yake kama sadaka kwa ajili ya mahali hapa, kuanzia ujenzi wa hema kutania, kuanzia ujenzi wa hostel na mambo mengine yote mpaka ujenzi huu. Nimeomba na nitaendelea kuomba. Bado hapajakucha, tutaendelea na maombi haya, lakini bado mkono wa Bwana utaenda kwa ajili ya wewe ambaye unataka kuweka mbegu yako wakati huu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya mafuta ambayo Mungu aliye hai umeachilia kwa ajili ya overnight prayer, maombi ya usiku kucha. Roho Mtakatifu, asante kwa vile ambavyo umewahudumia watoto wako.
Jehova, asante kwa vile ambavyo umetamka baraka kupitia kinywa cha mtumishi wako juu ya kila aliyewekeza sadaka yake mahali hapa. Mungu liye hai, ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anataka kwenda kupanda mbegu ya kujigharimu, anaenda kupanda mbegu kwa ajili ya kumalizia ununuzi wa simenti. Roho Mtakatifu, ninauliza mafuta yako ya kumshangaza ndugu huyo katika jina la Yesu, kwa ile miujiza na ishara na ajabu unaenda kuiachilia ndani ya maisha yake, vile unavyoenda kumtengeneza, unavyoenda kumhifadhi, kumlinda na kuachilia mpenyo, breakthrough ndani ya maisha yake. Nami natamka mbaraka kwa kila aliyesimama katika kushikilia mbegu na kuiachilia usiku huu, e Bwana, kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa ukuta wa mlima wa maombi sehemu ya tatu. Mungu liye hai, katika jina la Yesu ninaomba rehema na neema yako kwa ajili aliyeshika sadaka yake ya kujigharimu siku hii ya leo kwa ajili ya ununuzi wa mifuko ya simenti. Yawezekana ikawa ni mifuko 60, 70, 10 au idadi wa yote. Roho Bwana, ninaomba ukamshangaze. Ninatamka neema na rehema, natamka kuinuliwa kwako, natamka milango iliyo wazi, ninaitamkia afya yako baraka na mbaraka, ninatamka neema kwa watoto wako, uweza na nguvu, natamka milango iliyo wazi mahali unapofanyia kazi, mahali usipopatarajia milango ikafunguke. Ninatamka milango ya mahali usipopatarajia ikafunguke leo katika jina la Yesu. Milango ambayo hujawahi waza ikafunguke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema yako na mafuta yako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anaenda kuweka sadaka yake kama mbegu tena ya kujigharimu, tena ya kujigharimu iliyo bora ndani ya moyo wake. Mungu aliye hai, ukayaguse maisha haya kwa moto wako na ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mungu unaitakabali, unaipokea na kuiridhia, iwe manukato katika kiti chako cha enzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Amen. Mungu wangu akubariki. Basi utaiachilia sadaka yako ya umaliziaji wa ujenzi huu. Yategemea na mifuko ambayo unataka kuinunua ni shilingi 16,000. Kama unataka kununua miwili ni shilingi 32,000. 16 unazidisha na ile mifuko ambayo unataka kuinunua, na utamwona Bwana akikurejeshea vilivyopotea, Bwana akikupa kicheko, Bwana akikutegemeza, Bwana akiyarejesha yaliyopotea na kuibiwa. Utaona tu kuna nguvu sio ya kawaida ya milango iliyo wazi. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na tuendelee kuwa na maombi mema katika jina la Yesu. Amen.